Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na share katika video zetu. Lakini kama una changamoto yote kiafya, kuomba kwa Mwenyezi Mungu kufanya shufaa na hueni uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki, ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywani. Taarifa kama tunavyojua, timu zote ambazo zimeweza msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, ukiachana na zile timu ambazo zipo katika michezo ya mwisho ya playoff kuweza kujinusuru kutokushuka ligi ya NBC kwenda kucheza ligi daraja la kwanza ambayo inajulikana kama ni NBC Championship. Na kama tunavyojua timu zote zinakuelekea katika msimu mpya 2024-25 na Januari ama mwezi wa 8 pale ni kunakwenda kufanyika usajili wa dirisha kubwa paka mara baada ya msimu utakaporejea rasmi, ligi kuu itakaporejea katika msimu mpya 2024-25, ambapo taarifa imeweza kutoka ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambapo winga wa Simba Sports Club Aubin Kramo ameweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kubakia ndani ya Simba kwa miaka mingine miwili. Mkataba wa awali wa Aubin Kramo ulikuwa unaishia 2025, ile baada ya kuongeza mwaka mmoja sasa ataendelea kubakia Simba hadi 2026. Hivyo kwa wale waliokuwa na maswali mengi kuhusiana na winga huyo Aubin Kramo juu ya swala zima kama ataendelea kubaki Simba katika msimu mpya 2024-25, basi Aubin Kramo ameweza kuongeza mkataba wa mwaka mmoja zaidi na ule wa awali uliokuwa unaishia mwaka 2025, na sasa baada ya kuongeza mkataba wa mwaka mmoja ataendelea kuwepo Simba Sports Club hadi 2026. Kramo amepona majeraha yake na yupo tayari kwa ajili ya kucheza kwa sasa. Kramo ni usajili ambao haukutumika kutokana na majeraha ambayo iliweza kumlazimu kukaa nje ya kiwanja kwa muda mrefu. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Ni follow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Mutra Msanuaji.